Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mungu nisaidie, naomba niweke wazi hisia zangu, hata nikifa leo nife nikiwa na sina fundo moyoni. Kila siku nimekuwa nikisubiri niwe star ili niwe karibu nawe at Millard Ayo, lakini naona ndoto yangu bado sana kwenye kutimia. Sidhani hata kama utaiona SMS hii, ila ukiona tambua na kupenda. Natamani uwe mume wangu kabisa. Mimi ni Susan Labia, nina miaka 19, sina elimu cause kwa sababu sikuwa na wakunisomesha, lakini na akili ya maisha. Usinidharau please. Nimekuwa nikifikiria kuwa nawe kwa sababu uso wako unaonesha umejawa huruma na ustaarabu, ndiye mume wa ndoto yangu. Waza ni nukuu ya Tamu 7592, Tamu 7592, akitumia hivyo Instagram, lakini jina lake halisi anaitwa Susan Labia. Aha, yeye amemzimikia kinoma noma kijana wa kwanza kuzaliwa kwenye familia ya watoto wanne ya mzee Afre Ayo, Mmeru wa kule Aheri Tengeru, Arusha hiyo. Mwandishi wa habari na mtangazaji anayefanya kipindi cha Amplifier ya Clouds FM, Millard Afrey Ayo maarufu kama Millard Ayo kutokea CMG Clouds Media Group. Na nukuu yake haikuishia hapo, ikiendelea kama ifuatavyo: nimeshakata tamaa kuwa unaweza kunisikia, ila nakupenda kweli, sijui pa kukupata, ndio maana nimejianika. Naona aibu lakini sina jinsi, na miaka miwili najiuliza wapi nitakutana na wewe, haijawahi kutokea. Okay, nakutakia maisha marefu at Millard Ayo akitagi. Najua ukosi mpenzi, ila namuomba kupende sana, maana unastahili kupendwa na kupewa mapenzi mazito. Nakupenda Millard. Kaka zangu na dada zangu, nisaidieni kufikisha ujumbe huu, nimeshindwa kuvumilia please. Mwisho wa nukuu. Sasa hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza. Miongoni mwa comment, kwa maana ya watu ambao wamekuwa wakicomment kwenye posti zake, wengi wao wanamcharua sana, wakamwambia wewe kwenda zako, huna lako. Hakuchukua muda mrefu sana akaposti tena Tamu 7592, Tamu 7592, anajiita Suzan Labia ndio jina lake. Akaporomosha tena hisia zake kwa kuandika ujumbe, na utafuta umaarufu kwa nguvu, ili siku moja nikiwa maarufu nipate hata nafasi ya kukwambia hisia zangu. Millard, najua huwezi kuwa na mimi, ila wewe ni mwanaume wa ndoto zangu, nakupenda sana Millard. Posti ya tatu pia amekuja kuua kinoma noma, Tamu 7592, Tamu 7592, anaitwa Suzan Labia, ameposti tena posti ya tatu akianza na emoji za kucheka fulani hivi na masharubu. Nimegundua wote wanaonitukana ni wanawake wanaompenda pia Millard na wanaume wale ambao sio riski, akiweka kwenye mabano mashoga, akimalizia na emoji zake. Fungukeni na nyie sasa, at Millard take care, love you, akaweka love ambayo imechomwa na kisu kwamba anaumia sana kumpenda Millard, alafu akiweka emoji fulani za mtoto mzuri akiwa anakimbia, akamalizia na hashtag black heart kwa maana ya moyo mweusi, akamalizia na emoji ya love ya rangi nyeusi. Lakini comment katika posti hii ya mwisho, Fred Francis 33 akaandika, mara unatafuta kiki tu wewe, tena hata uendani, yeye mpole we mapepo. Angeline Angero akasema kwenda. Ebana, maelezo ni mengi sana, lakini katika posti zote za Susan Labia aka Tamu 7592 hakuna hata moja ambayo Millard amecomment kutoa majibu. Sasa mimi najiuliza, hivi Millard hajatembelea Instagram mpaka muda huu kuona eh? Kwa wewe mtazamaji wetu, tuambie chini ya video hii kwa kuandika maoni yako, Susan Labia atumie njia ipi ili ampate Millard? Lakini kama wewe ni dada, hebu tuambie, ulishawahi kumtongoza mwanaume? Wa kuitagwa Hamadi Rashid ndo jina langu. Nipo pia Twitter na Instagram pamoja na Facebook. Twitter, Instagram natumia Hamadi Rashid _HD, Facebook Hamadi Rashid HD. Chao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.